Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illallah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ma'ashara al-ikhwa wal akhawat, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darsa leo ya asubuhi itatazama kidogo kuhusu baadhi ya mambo muhimu sana ambayo kwamba yanajiri katika jamii zetu za Kiislamu. Mambo hayo yalitakiwa Waislamu wengi wayajue au Waislamu wote wayajue na wayatendee kazi, lakini pengine hata ikiwa wanaoyajua ni wengi, lakini kwa hakika wengi hawayatendei kazi. Masala hayo ni masala ya kuthibitisha habari unayopewa. Leo tunaishi katika ulimwengu huu wa internet, ulimwengu wa WhatsApp na mengineyo. Utaona kwamba watu wengi wanapenda kueneza habari ambazo kwamba kwa hakika hawana hakika nazo habari hizo, hawana hakika nazo. Basi habari yeye kaletewa kitu na anaeneza, kaletewa kitu na anaeneza. Na hii sio minhaji ya Kiislamu, sio njia ya Kiislamu ambayo kwamba imeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake katika suna zake. Uislamu unasema kwamba unapopewa habari basi kwanza ihakikishe ile habari, baada ya hapo tena ndio utaanza kuieneza. Taban, njia za kuhakikisha ziko nyingi, lakini moja katika hizo ni ile njia ambayo kwamba ni traditional ya Kiislamu, kwamba kumjua yule aliyokupa habari kwanza ni nani. Taban, kama kuna watu wengine wamekupa habari huwezi kuwakadhibisha, wanaweza kweli, wanaweza kukosea. Kwa hivyo na wewe utaangalia ile habari na uzito gani. Kukosea anaweza kukosea mtu yoyote ambaye kwamba si mtume, lakini wako watu ambao kwamba huwezi kuwatuhumu kwa kwamba ni waongo, huwezi kusema kwamba huyu ni muongo. Wako wengi alhamdulillah pia katika ulimwengu wa Kiislamu watu kama hao, lakini wasiokuwa Waislamu taban wao hatuamini moja kwa moja. Asili yao wao ni waongo, ndio asili yao wao, asili kwao ni uongo mpaka uhakikishe kwamba ni mkweli. Nimetazama samahani, moja katika clip moja ya mmoja katika mawaziri wa Ujerumani, nadhani Ujerumani au Faransa, something like that, anasema kwamba yani wewe katika mambo ambayo kwamba ukitaka kufanikiwa kwamba useme uongo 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 uongo, yani wewe udanganye mpaka uonekane kwamba wewe ni maana ndo mkweli, yani kumbe unadanganya. Kwa hivyo hii ndio methodology ya wasiokuwa Waislamu, ndio minhaji yao, ndio njia yao ya kuhakikisha maslaha yao. Kwa hivyo lazima habari kwanza uithibitishe. Na kuna mmoja katika wanasiasa alikuwa anasema kwamba if you want to be a real politician, you have to say bye bye to the truth, kwamba wewe ukitaka kuwa mwanasiasa wa kweli basi lazima useme uwage ukweli, ukweli uwage, uambie kwa heri. Kwa hivyo sisi Waislamu kwanza lazima tuthibitishe habari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema maneno haya, anasema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalah fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, enyi mlioamini, ikiwa atakujieni fasik, mtu muovu na habari, basi kwanza habari hiyo ibainisheni, hakikisheni yani kama ni habari ya kweli, ili musije mukawasibu watu, moja mkawadhuru watu kwa kutokujua, halafu mkaja mkajuta kwa wale mliofanya. Hii ni habari ambayo kwamba au methodology ambayo kwamba tunatakiwa tuifate, kwamba kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotufundisha katika aya hii.
Kwa bahati mbaya leo Waislamu unakuta wanapenda, kama wanavyosema wenyewe vijana, wanapenda kukurupuka. Habari imetiwa katika WhatsApp tayari ishaenea dunia nzima. Hajui habari ya kweli ya uongo, haya tayari inaenezwa tu. Hivi haitakiwi Kiislamu. Habari hii au aya hii ilimteremkia mmoja katika masahaba anaitwa Al-Walid bin Uqba bin Mu'ayth. Al-Walid bin Uqba bin Mu'ayth huyu alitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ende akachukue zaka. Akachukue zaka kwa mtu anaitwa Al-Harith bin Dirar Al-Khuzai ambaye alislimu na akamwahidi Mtume kwamba atampa zaka ikifika wakati wake. Lakini kwa bahati mbaya huyu bwana hakutekeleza ahadi yake, huyu Al-Walid huyu akaenda zake mpaka njiani akarudi, alihofu akaogopa akarudi. Aliporudi akaenda akamwambia Mtume kwamba Al-Harith bin Dirar kakataa kunipa zaka na akataa kuniua. Mtume akakasirika, kapeleka jeshi lake kule, kapeleka watu kule. Na yule bwana kule Al-Walid alipoona kwamba mbona tumeagana na Mtume kwamba ukifika wakati atakuja kuchukua zaka, mbona kimya au kashanighadhibikia huko? Naye akatoa watu wake na akatoka naye na watu wake akaenda kwa Mtume, sikuonana naye. Ukakutana njiani wale baina jeshi la Mtume na yule bwana. Ha, vipi mnakwenda wapi nyie? Ambaye tunakufuata wewe bwana. Kwa nini? Ah, umekataa kumpa zaka mjumbe wa Mtume na umetaka kumuua. Sema hasha, kalla, mimi sijamuona hasa huyo kabisa, hajaja hapa. Kwa hivyo akaenda kwa Mtume na ndo hatima yake kateremka hiyo, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in, kwamba enyi mlioamini atapokujieni fasik na habari, basi kwanza ihakikisheni. Na hapa kwanza tunajifunza yale au khata, kosa la wale waliodai kwamba masahaba wote ni waadilifu. Hii aya imemteremkia huyu Al-Walid bin Uqba bin Mu'ayth, na alikuwa ni sahaba, na aya imemfasikisha, kwamba yeye ni fasik kwa mujibu wa aya ya Qur'ani. Ndio maana tulikuwa tunasema kwamba madai kwamba masahaba wote ni waadilifu ni kinyume na Qur'ani, ni kinyume na hadithi nyingi za Mtume sallam ambazo kuna masahaba walijiua, kuna masahaba mwisho, kuna wengine walirtadi kabisa. Lakini si kwamba watu watuhumu masahaba hivi hivi, kwa sababu asili ya Muislamu yote ni kwamba ni anakubalika kwamba yeye si fasik, ndio asili ya Muislamu. Kwa hivyo ukisema fasik lazima kuwe na ushahidi. Kwa hivyo yule ambaye kuna ushahidi tu sahihi, si wa kuundaunda, si wa uongo, basi ni yeye tu. Umefahamiana eh? Kwa ujumla masahaba ni watu waadilifu kwa ujumla, isipokuwa ile ambayo kwamba imethibiti kwa dalili sahihi kama hii kwa mfano, basi hatuwezi kuipinga. Taban hii leo sio maudhui, ni maudhui nyingine, lakini hiyo nagusia tu. Kwa hivyo aya kwa ujumla, hata kama imemteremkia yeye, na maulama wa usuli na tafsiri wanakubaliana kwamba aliyeteremkiwa na aya basi yeye anaingia katika aya hiyo bil ijma. Khilafu ni kwamba wale ambao kwamba hawakuteremkiwa na aya na lafdhi hiyo inawagusa vipi, nao wanaingia hawaingii. Lakini qaida alqaida almuttabaa, kanuni ambayo kwamba inafuatwa ni kwamba alibra biumumi lafdhi la bikhususi sabab, kwamba chenye kuzingatiwa ni kwamba je, lafdhi hile ni ya ujumla, kwamba ikiwa ni ya ujumla basi kila ambaye kwamba inamhusu na anaingia, hata ikiwa aya hiyo hakuteremshwa yeye. Haitazamwi kwamba aya hii imeteremka kwa sababu fulani maalum. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata ikiwa aya hii ikaiteremshwa kwa mtu maalum kama walivyoeleza maulama tafsiri katika tafsiri zao kama Ibn Kathir na Sabuni nadhani kama hivyo vile vile na wengine na wengine na wengine. Lakini pamoja na hayo haitazamwi kama imemteremkia yetu aya hii, hapana. Inakuwa kila yule ambaye kwamba anatujia na yeye tuna wasiwasi naye kwanza, basi habari tuhakikishe. Na akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu maudhui hii, ya ayyuhalladhina amanu idha ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhunna Allahu a'lamu biimanihinna. Walikuwa wale wanawake wakihajiri kutoka Maka kwenda Madina katika zama za Mtume, Ambapo kwamba ilikuwa ni hijra, ni kitu kimeamrishwa wakati huo. Kwa hivyo Waislamu waliamrishwa kwanza wahakikishe kwamba je, kweli hawa wamehama kuja huku Madina kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, au ni kwa ajili ya nushuz na ni kuasi waume zao tu ndio wamekimbia kuja huku, au wamekuja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inapothibitika kwamba wao ni waumini, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba fala tarji'uhunna lilkufar, msije mkawarejesha tena kwa makafiri huko Maka huko. Kwa hivyo aya hii ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ikiwa injaakum mu'minat muhajirati, ikiwa atakujieni waumini wenye kuhama kuja Madina, basi famtahinuhunna, kwanza wajaribuni, wafanyieni mtihani, wahakikisheni kwamba je, kweli ni waumini au vipi. Kwa hivyo aya hizi zinatufundisha nini? Zinatufundisha kwamba mtu ahakikishe mambo, uhakikishe habari unayopewa. Sio anakuja mtu na habari yake tayari unaichukua na katika kisimu chako tayari unarusha. Maneno yake leo unarusha. Sijui unakuja mtu na huyu na kipicha chake unarusha. Hili halikubaliki katika Uislamu. Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kuna aya mbili ambazo kwamba siku zote wanatakiwa Waislamu waziweke mbele ya macho yao kuhusiana na maudhui hii. Moja ni kwamba Mwenyezi Mungu anasema wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kwamba usifuate kitu ambacho kwamba huna ujuzi nacho, huna ilmu nacho. Usifuate. Na kuna watu wengine hapa wanasema kwamba usisimame, wanasema taqfu ni makosa kufasiri hivyo. So usisimame, ingekuwa usisimame ingekuwa wala taqif, wala taqif ndio usisimame. Hii wala taqfu, wala taqfu mwisho kulikuwa na wao, imeondoshwa kwa sababu ya amri au katazo, tunaweza kusema kwa sababu ya katazo, kwa sababu ya la hii la nahia. Kwa hivyo wala taqfu ma laysa laka biilm, kwamba usifuate kitu ambacho kwamba huna ujuzi nacho. Jambo la kwanza hilo mtu aliweke mbele macho yake. Jambo la pili, aya yenye kusema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, kwamba binadamu hatamki chochote. Umefahamiana? Na si binadamu tu na jini, Tukisema amri kwa binadamu na jini kwa hizo hizo hivyo hivyo. Kwa hivyo binadamu hatamki chochote isipokuwa mbele yake yuko mwenye kuhifadhi, mwangalizi ambaye kwamba yuko tayari ajitayarisha, utakachokisema anakitamka, anakiandika, kinakusubiri huko siku ya Kiyama, ikiwa ni cha kheri, ikiwa ni cha shari. Kwa hivyo wewe sio kupewa habari, mtu anakupa habari, hususan habari zenye kuhusiana na heshima za watu, habari zenye kuhusiana na heshima za watu hususan, au habari zenye kuhusiana na dini ya Mwenyezi Mungu hususan, usichukue ukaeneza eneza tu bila kujua. Ndio maana imetokea, unaona karibuni hivi kumetokea mambo watu ambao kwamba tutazungumza hapo mbele habari hiyo, labda tuweke mahala pake katika hadithi za Mtume sallam. Sasa kidogo kabla ya kuelezea hizo, kuna mara moja kuna group moja la ndugu zetu Waislamu wenye fikra ya inaitwa fikra ya Hizbu Tahrir. Hizbu Tahrir wana grupu lao wanaitwa Ulimwengu wa Kiislamu. Hapa alidhihiri kijana mmoja mara moja, anaonekana ndo mwanzo, labda kama alikuwa huyu mtu ndo kwanza, labda alikuwa mwanzo si mtu wa kufuata dini, ndo kaingia sasa hivi. Kwa hivyo kaingia kwa munkari kubwa sana. Kwanza ataka lazima tufuate fikra yake, na kama walikuwa pale hawakukubaliana naye pale, akaita watu wanafiki. Yani kaja na munkari mkubwa huyu mtu. Halafu mara akachukua picha ya mmoja katika watawala wa nchi za Kiarabu, hiyo picha akapiga na mwanamke kwa mujibu wake, mwanamke pembeni, afu akairusha pale, angalieni, tazameni, sijui ndio watawala wenu hao nini sijui. Haya, sasa huyu mtu ni kutokujua maskini. Hivi ndio ambavyo kama tume makosa, mtu anataka kufanya da'wa bila ilmu, anataka kufanya da'wa bila ilmu. Ndio kwanza kitu unaingia katika mambo haya tayari wewe unaanza kujeruhi watu, unaanza Watu wote hawajui, watu wote wanafiki, wewe ndio muumini. Haya ni mashaka aliyokuwa nayo baadhi ya vijana wengi ambao kwamba ndio wanaanza kuingia. Ndio kama wale ambao kwamba hata umeangalia katika clip moja ya Sheikh Kishki, anawaambia wale sijui pasua sunna, sijui pasua kitu gani, pasua. Fahamu? Hawajui maskini hawa watu mambo mengi, kwamba kuna mambo ya khilafu. Hiyo sunna unaona wewe ni sunna, mwenzako anaona hii si sunna. Kuna au mwa kisuni wako ngapi? Wako wanne, wanatofautiana, huyo na hawatofautiani katika Uislamu, lakini wanatofautiana katika masala ya rai na kuzifahamu baadhi ya hadithi na kuzisahihisha au kuzidhoofisha. Hii khilafu lazima tukubali ipo na hatuwezi kuiondoa. Sasa na huyu mtu hakufahamu, kwanza akafanya makosa chungu nzima. Kosa la kwanza ni kwamba yeye hakutaka kuhakikisha kwanza ile, kama tunavyozungumza hapa, kwamba je, hili ni kweli au si kweli ile picha. Hilo ni kosa la kwanza. Jambo la pili ni kwamba kwanza ushahidi wa picha haukubaliki katika sheria ya Kiislamu. Yeye hajui kwamba ushahidi wa picha haukubaliki. Vipi unatoa picha kwamba ni ushahidi? Ushahidi wa picha, ushahidi wa video, haukubaliki katika sheria ya Kiislamu. Ushahidi unaokubalika ni mtu ashuhudie kwamba yeye kaona. Ndio ushahidi ambao unakubalika katika sheria ya Kiislamu. Kwa hivyo yote hayo hayajui. Halafu kakufanya kosa jingine ni kwamba ametapakaza, ameeneza siri ya mtu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema kwamba man afsha sirra akhihi afsha Allahu sirrahu yawm al-qiyama ala ru'usi al-khalaiq, yule ambaye kwamba ataeneza siri ya ndugu yake, yani ndugu yake Muislamu. Tabana hawa watawala ni Waislamu, hata kama ikiwa katika nchi zao hakuna sheria za Kiislamu, lakini wana Waislamu wanakubali itikadi yao ni ya Kiislamu. Kwa hivyo hakutoka katika Uislamu, tofauti na baadhi ya watu na baadhi ya hawa vijana wenye hamasa ambao kwamba wanawakafirisha, Hawa ni Waislamu hata kama katika nchi zao sheria za Kiislamu, lakini wanakubali wao kwamba Mungu ni mmoja na kwamba Qur'an ni haki, mtume ni wa kweli. Kwa hivyo ni Waislamu. Kwa hivyo wewe umeeneza siri ya ndugu yako. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu nawe siri zako atakwenda kuzieneza mbele za viumbe. Kwa hivyo kosa hilo jingine kalifanya naye hakujua, maskini ndio wale mtu kufanya haraka. Halafu huyu pia anaingia vipi? Anaingia kwamba katika mlango wa kusengenya, kwamba kamsengenya huyu mtu. Kama tulivyosema, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwamba kusengenya ni kumtaja ndugu yako kwa mambo ambayo kwamba hayapendi. Akaulizwa, je, ikiwa yale mambo niliyoyataja anayo kweli? Akasema hivyo ndio kusengenya, na ikiwa hanayo umemzulia. Kwa hivyo ingia katika kusengenya. Hakuwa na haja yote kwamba ile picha ilete katika hadhara ya watu, jambo la kwanza. Kwa hivyo hayo yote ni makosa. Halafu inaingia pia kwamba kamtuhumu mtu kwa balaa hilo, kwamba kamtuhumu kwamba huyu ni mwanamke wake, ni kwamba umemtuhumu kwa zina, ndio maana yake yani. Japo kwa hakulitaja hiyo, lakini umemtuhumu kwa hivyo, no directly nafahamika umemtuhumu kwa hivyo. Huna ushahidi wa kisheria. Jambo la zina Mwenyezi Mungu aliwekea ushahidi mkali, hauna mfano, kwamba lazima wawe wanaume wanne waadilifu walioona kiume cha mwanamme kimo katika kike cha mwanamke, ndio ushahidi huo unaotakiwa. Vinginevyo ushahidi huo ushahidi haukubaliki mwingine, na kama mtu akipeleka akienda akizungumza, basi anapigwa mkojo 80, mijeledi 80. Kwa hivyo yote huyu bwana mwenye hamasa hakuyafahamu haya. Halafu alkadhalika, mtu hata ikiwa akafanya kweli kitendo, lakini mwenyewe kafanya katika siri na kajistiri, hakujitangazia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba qad ana lakum an tantahu an hududillah ayuha nnas, enyi watu, umefika wakati sasa hivi kwamba mukome, msivuke mipaka ya Mwenyezi Mungu. Faman asaba min hadhihi alqadhurat shay'an, yule ambaye kwamba atachuma chochote katika haya machafu haya, yani zina, ambaye yule ambaye kwamba atakwenda kufanya zina kwa bahati mbaya, basi Mtume anasema falyastatir bisitrillah, basi huyo na ajisitiri, asijitangaze. Fa innahu man yubdi lana safhata nuqim alayhi kitab Allah azza jalla, yule ambaye kwamba hatojistiri akajidhihirisha kwa watu, basi Tutamsimamishia kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wa kupigwa mawe atapigwa na kupigwa mijeledi atapigwa. Kwa hivyo yeye kajistiri, kwa nini wewe ukamtolea habari mbele za watu? Wewe ndio umefanya makosa zaidi kushinda yule. Wewe makosa yako yamekuwa makubwa zaidi kushinda yule. Yule akitubia kwa Mungu wake amekusha, wewe unabidi upate msamaha wake ya yule, upate msamaha na Mwenyezi Mungu. Umejiweka mahala pabaya zaidi. Kwa hivyo ndugu Waislamu, habari ambayo kwamba tunapewa lazima tuzihakikishe. Makosa haya aliyofanya ndugu zetu yametokana yale yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min an-nas, Mwenyezi Mungu haiondoi ilmu hii kwa kuiondoa katika kwa watu au vifuani kwa watu, walakin yaqbidhu al-ilma biqabdhi al-ulama, lakini kuondoka maulama ndio kuondoka kwa ilmu. Yani Mwenyezi Mungu anaiondoa ilmu kwa kuondoa maulama. Hatta idha lam yatruk aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu faaftau bighairi ilm fadhallu adallu. Basi mpaka ikiwa Mwenyezi Mungu hakuacha tena mwanachuoni, watu tena huchukua watu wajinga ndio wakafanya ndio viongozi, wakawauliza na wakatoa fatwa bila ilmu, wakapoteza watu, wakapotea na wakapoteza watu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, mtu ajihadhari, usiingie katika haraka ya kidini fulani tayari kuanza kutoa fatwa, ukaanza kujeruhi watu, ukaanza unaona Waislamu wengi leo duniani fatwa zao mbaya mbaya, mbovu mbovu, zilizosababisha madhara makubwa katika dunia. Kijana mmoja Saudia, video clip ilikuwa inaonyeshwa anampiga risasi binamu yake, kwamba kaamrishwa yeye na al-Baghdadi yule ndio anaitwa Amir Mu'minin aliyekuwa Iraki, kwamba wawaue majeshi wa nani wa bin Saudi, kaamrishwa. Sasa huyo alotofuatwa kwanza, huyo Baghdadi ni nani? Je, ni mwanachuoni? Ana haki ya kutoa fatwa? Hata we unaenda kumuua mtu kwa sababu fatwa yake? Yeye ni nani? Yeye kachaguliwa na mwanachuoni gani katika dunia kwamba awe imamu muslimina? Yule mwanachuoni wa dunia aliyomchagua yeye kwamba wewe kuwa katika imamu muslimina ni nani? Sharti ya imamu muslimina achaguliwe na wanavyuoni, ndio sharti yake. Kwa hiyo fatwa ovyo ovyo zinatolewa, watu wanaua watu. Huyu kaenda kulipwa hapa, analipua Waislamu, anakuambia madamu watakwenda peponi wao. Hiyo pepo ni yako, na wewe umeambiwa uwe mtu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kwamba si halali kumuua Muislamu isipokuwa kwa mambo maalumu. Kwanza awe ameshazini baada ya kuwa kaoa au kaolewa, tena kuna ndoa maalum, sio ndoa yote tu kwamba kaoa ndoa yote tu, lazima ndoa ambayo kwamba imetimiza masharti yake. Umefahamiana? Au kaua nafsi bila haki, huyo ndio, au amertadi. Uone kwenda pahala kuna Waislamu, kuna wengine nani, ukifika na bomu lako ripua, haya huwa fatwa nani katoa? Mtu hatambulike elimu yake. Hivyo Waislamu hadharini. Tukirudi katika maudhui yetu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amehadharisha mtu kukimbilia katika masala ya habari, akatoa habari, akatoa habari, ila hali yeye mwenyewe jambo hajalihakikisha. Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anaripoti kutoka Mtume sallam akisema, kafa bil mar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami'a, inatosha mtu kwamba ni muongo, inamtosha kwamba yeye ni muongo au kwamba kasema uongo ikiwa anasimulia kila alichokisikia. Kila kitu umesikia wewe tayari unachukua unasimulia. Eh bwana we, hakikisha kwanza haya mambo, hususan mambo ambayo kwamba yana athari katika jamii, mambo ambayo kwamba yana athari katika dini yako, mambo ambayo kwamba yana taalaka, yanahusiana na heshima za watu. Usitoe ukasema tu ukasema tu ukasema tu. Kwanza hakikishe tena uweke kuna mizani yake maalumu. Si kila kitu kimoja, hata husa haya ambayo kwamba yanahusiana na heshima za watu. Ni mambo ambayo kwamba mengi hayana haja kwamba yatajwe katika jamii. Yana faida gani? Yanakupa faida gani wewe? Taban yako mambo yanatajwa. Mambo kwa mfano yenye kuhusiana na wapokezi wa hadithi, kwamba ukasema huyu ni muongo, huyu ni dhaifu, huyu nani, kwa sababu kuna haja ya muhimu kwamba tujue hadithi ya Mtume, je, imethibiti haikuthibiti?
Wewe uko katika kuhifadhi dini, lakini mtu tu kafanya balaa lake huko, wewe tayari unaenda kumsemea katika mitandao au wewe unapata faida gani? Na kuna faida gani ya dini? Yaani katika dini yako kuna faida gani? Katika wewe mwenyewe unapata faida gani? Kwa hivyo watu wahadhari. So wanasimulia tu habari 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 basi. Na kwa hivyo hata katika hadithi zake Mtume sallam katoa hadhari hadithi zake, wale ambao kama wananukuu hadithi. Na pia hili ni janga jingine katika zama hizi. Mtume sallam anasema kwamba man haddatha anni bihadithin yara annahu kadhib fahuwa ahadul kadhabin. Mtu ambaye kwamba anasimulia hadithi kutoka kwangu mimi, naye naona kwamba hadithi hii ni katika uongo, basi naye ni katika uongo vile vile. Kwa hivyo tujihadhari. Karibuni hivi unaona tulikuwa tumesikia wametoka watu kwamba mwezi 15 Ramadhani hii itakuwa ndio sijui ndio kiama, sijui kutakuja sijui saiha ule ukelele ule, kutatokea kitu gani sijui kuna mnara. Sasa watu unazungumza mambo masala ya hadithi, jamani, watu kwanza tusiachezee masala hadithi. Hadithi ni elimu ambayo kwamba lazima mutakhasisina. Ukiona hadithi wewe, hususan hadithi ya mambo maajabu maajabu hizi, ajabu ajabu hizi, hebu kwanza rudia katika vitabu vya hadithi uhakikishe, je, hii hadithi imesihi, imethibiti? Kama huwezi waulize watu, halafu tena ndio tutasimulia. Kwa hivyo tusiingie ingie tu mambo kama haya tukasema sema tu. Tukasema sema tukarusha rusha katika visimu vyetu, tayari tumesikia kitu tayari tunarusha rusha. Nafikiri nimepitisha wakati, sijui nimekushinda ambao kwamba ni wa kawaida. Kwa hivyo napenda niishi hapo kwa leo. Ndugu zanguni, kifupi ni kwamba watu tunatakiwa tuhakikishe habari, tusiseme ovyo ovyo, kwa sababu tunaweza kujitia katika makosa, tuna makosa makubwa na makosa ya ulimi. Kama unavyojua kwamba katika kitu kibaya kimoja ni ulimi, kitu kibaya ni ulimi. Labda masala ya ulimi inahitaji darasa yake mbali maalumu kwa mujibu wa riwaya zake zilizokuja. Insha Allah tabaraka taala tunaweza tukazungumzia katika wakati unaofuata huko mbele. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.